Kazi ya Mungu, Mungu anaweza kukuita hata katika sifuri, huna chochote. Usisingizie sina fedha, usisingizie sina hiki, usingizie hili na hili, eti siendi kwa sababu moja mbili tatu. Usema Mungu, niko tayari, nitumie kama chombo chako. Ndio maana anasema katika nyumba ya Mungu kila mmoja amepewa talanta fulani ya kufanyia. Mtumishi wa Mungu aliambiwa simama kwa miguu ya nini yako, ndipo Roho alipomwingia akasikia aliyesema naye. Roho wa Mungu anakusubiri sana aseme na wewe. Roho wa Mungu anakusubiri akutumie kama chombo chake. Inawezekana wewe una muujiza wa kufufua wafu, lakini hujafanya practice hata kidogo. Hebu niambie, utaenda kudaiwa? Unacho kitu ndani yako mama, unacho kitu cha kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa nini msisimame? Wale watu ambao tulikuwa tunaomba nao deliverance wako wapi? Mbona amemwachia mama Eliza hapa? Ndio mama anayesimama na kuomba. Naomba nione sasa wamama wanaosimama. Liko pepo anasema wewe lazima uondoke. Mnaliogopa pepo? Kani nyinyi wazinzi? Sasa mzinzi ndio anaogopa, atanitaja huyu. Anafanyaje? Anakimbia. Lakini mimi niko safi. Hata kama nimegombana na mume wako, mwambie he he, kumbe ni wewe ulimuingia mume wangu. Usiogope. We simama, anza kuifanya kazi ya Mungu.